Zadok, nafasi ni yako, utabiri, unatabiria nini?
Leo hii nashukuru sana Bwana Otieno Mjomba.
Ngoja, utabiri wa mkazeni.
Utabiri wetu moja kwa moja insha mwaka huu wa 2012 tunaweza tukatarajia insha za masimulizi.
Haya basi, Bwana Sylvester.
Naam.
Unajua juzi ilikuwa siku ya mashujaa.
Kweli.
Natumai una shujaa wako ambao unamsherehekea.
Kweli.
Umtaje tu kwa jina, unaweza kuangalia kamera moja kwa moja, kamera ndio hiyo, umtaje tu kwa jina. Haisi raha, lakini ujue kama una wengi ambao ni mashujaa wako utapigwa mawe.
Kwa kweli mimi shujaa wangu mkuu zaidi ni mamangu. Margaret Abade. Mama huyu alipambana nami sana kwa Hali na mali.
kwa hali na mali. Naam.
Kuhakikisha kwamba nafika pale darasani.
Wow.
Hivyo basi leo hii mimi namsherehekea kwamba ni shujaa. Ingawaje kuna wale wengine, kuna babangu, kuna wale ambao wamenishika mkono katika taaluma hii ya ualimu, lakini kuna yule ambaye anawazidi wote.
Amesimama na wewe,
Amesimama nami,
alihakikisha kwamba kwa miezi 9 ameng'ang'ana na wewe.
Naam. Akahakikisha kwamba hata si tu kung'ang'ana na mimi, kuhakikisha kwamba amenisongesha hadi pale juu zaidi.
Wakati jamii ilipojaribu kukataa, yeye akawa yupo naye, anakutetea kule kijijini, umefanya vituko.
Aniwachi. Aniwachi. Vile viboko alinipa vimenisaidia sana katika maisha.
Haya basi, acha tuone Zadok, shujaa yako nani?
Naam.
Tukirejelea upande wa mashujaa kwa kipindi cha sasa, nitasema kwamba nina mashujaa wengi ambao siwezi nikawataja majina nikakamilisha orodha, haiwezi ikafika tamati.
Wanasiasa
Kwa hivyo mimi pendekezo langu la kwanza ni kwamba gredi ya 7 isitolewe katika shule ya msingi.
Naam. Rudia kauli hiyo.
Gredi ya kwanza.
Kuna watu ambao wanafurahi.
Na kwa sababu gani?
Waeleze.
Nami nitapeana sababu zangu kwamba kwa sababu gani? Mwanzo walimu wale ambao ni wa shule ya upili hawajajiandaa vizuri kwamba kuna hao walimu ambao wamekuwa na wanafunzi hawa gredi ya 3, gredi ya 4, 5, wamewatayarisha vizuri, wanawajua.
kabisa,
Hawa wanafunzi ni wachanga wadogo.
kabisa,
Kuna haja gani kuwatoa kuwapeleka mahali ambapo mazingira tofauti, wanapatana wanafunzi wakubwa wale wa kidato cha 4, wale wanafunzi kwa njia moja ama nyingine, hata kule hakuna ule kutangamana.
mazingira tofauti,
Unanipata?
Mawazo tofauti, mazingira tofauti, sera tofauti.
Kwa hivyo kuna haja gani serikali ijipe jukumu ambalo litaifonza pesa za kuunda madarasa, kufanya nini? Naam.
Mpenzi mtazamaji, unatusikiliza ukiwa wapi? Ni fahari yangu tena kukaribisha katika kipindi cha Fumbuo la Kiswahili ukiwa nami Otieno Mjomba. Leo tarehe 22 mwezi wa Oktoba, yani siku mbili zilizopita tulisherehekea mashujaa. Nani shujaa wako katika utaratibu huu wote? Mimi nitauliza wageni hapa ndani. Mashujaa kwao ni kina nani ambao huenda wangependa kusherehekea? Kwangu nitataja wakati huo baadaye, lakini kabla hatujaingia ndani sana, ningependa mwanzo kutoa shukrani kwa ndugu zetu wanaotufuatilia kwa mapana na marefu. Kuna watu ambao wameamua kwamba hawaachani nasi, wanafuatilia na wanaandika pia comments. Ikiwa unatufuatilia, upo huru kuandika comments hapo. Katika kipindi kijacho tutaweza kusoma comment yako. Basi mwanzo kabisa, Nancy, anaitwa Nancy Ouma, ningependa kukutambulisha sana. Na Nancy Ouma ana swali kwake Bwana Zadok, lakini nitakuja kuuliza swali hilo baadaye. Alafu kuna mtu ambaye anaitwa Juma Paul ambaye pia na swali lake, anasema mnafanya kazi nzuri kuelimisha jamii, Bwana Mjomba Zadok na wageni wote. African Ink Publishers. Hii ni matbaa ya kuchapisha vitabu. Wanasema kwamba kazi nzuri mabingwa. Na comments ni nyingi tu, lakini inabidi tusonge mbele, manake tukianza kusoma comments itakuwa ni kama show nyingine. Leo sipo peke yangu, aliyepotea amepatikana, na kupotea kwake kumezuka na mengine. Amezoea kuwa na jezi ya Liverpool. Basi leo ameamua, manake Liverpool iliweza kupata ushindi, ameamua kuvaa basi suti, japo rangi nyekundu bado ionekane mahali popote pale. Chelsea anadumisha, timu ni ya Chelsea. Wacha nimkaribishe Zadok Otinga. Zadok, habari?
Nashukuru sana Otieno Mjomba kwa sababu umenipatia tena mwaliko katika kipindi hiki cha Fumbuo la Kiswahili.
Karibu sana Zadok, naona umekaa tayari, mkononi umeshika kitu, huku kwingine haya basi, ili tuhakikishe mambo yote shwari, wacha nimtambulishe mgeni wangu wa leo, mgeni wetu wa leo ambaye anaitwa, atajitambulisha, wacha ajisemee binafsi. Mgeni wetu, jamaa ambaye amepotea sana, kumtafuta ni kama kutafuta pesa siku za mwambo, ama ni shilingi za mwambo. Wewe nyinyi usemaje? Shilingi za mwambo, pesa wakati sawa. Mgeni.
Asante, nashukuru Bwana Otieno Mjomba. Ni mara ya pili nafika kwenye studio zenu. Nashukuru sana.
Kukutafuta balaa.
Kweli bana, kutafuta maisha.
Unatafuta sana Nairobi.
Kutafuta tonge. Tunatafuta tonge.
Kwa sababu simu ama wacha tutazungumzia hayo baadaye, nyuma ya pazia.
Kweli kweli.
Wacha basi tumkaribishe leo. Kama kawaida tuna mjadala, tuna insha ya wiki, tuna zaidi ya mada ya sarufi ama mada ile ambayo tunafaa kuzungumzia. Leo hii Zadok anafaa kutufungulia ukurasa wetu wa leo, aweze kutueleza insha ya wiki. Basi kwake Zadok Amakoye, nimekupa pass ya Sadio Mane.
Nashukuru sana Bwana Otieno Mjomba, tena mara nyingine tumejaajaa studioni. Mgeni wetu mkuu wa idara ya Kiswahili shule ya Carmelvale, Bwana Sylvester, mwalimu ambaye ana ujuzi wa miaka na mikaka. Karibu tena katika studio.
Asante, nashukuru.
Leo hii kwa mapana marefu tutarejelea insha moja katika kitabu cha Fumbuo la Insha, ukurasa wa 147. Hivyo basi, mtazamaji, msikilizaji, pamoja na yule ambaye ni anafuatilia kipindi hiki, leo hii tunarejelea insha ya hotuba. Swali linasema hivi: andika hotuba utakayotoa shuleni baada ya kukamilisha mtihani wako wa kitaifa. Nitarudia tena ili msikilizaji aweze kusikiliza tena na tena. Andika hotuba utakayotoa shuleni baada ya kukamilisha mtihani wako wa kitaifa. Jibu nalo limejaajaa kama pishi la wali. Mada inasema hakuna refu lisilokuwa na ncha. Tunaanza hotuba yetu na vinukuu, kisha tunasema mwakilishi wa wazazi wa darasa la 8 Bwana Shikamambo, mwalimu mkuu Bi Chipukizi, naibu wa mwalimu mkuu Bi Nidhamu, walimu wote pamoja na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Ninayo furaha isiyomithilishwa na chochote kupata fursa hii adimu na adhimu kama ya kuona maziwa ya kuku kusimama kadamnasi ili kuwahutubia. Kwanza kabisa ningependa kuwashenezea shukrani chekwa chekwa nyinyi nyote kwa kuacha hamsini zenu ili kujumuika katika ukumbi huu adhuhuri ya leo. Ni ithibati tosha kwetu kuwa mnajali masilahi yetu. Rabana mwenye kubariki bila kinyongo na awabariki nyote. Kusema waziwazi bila kusetiri chochote, Hii leo tunaikamilisha safari hii ya shule ya msingi, kwa hivyo ni siku ya furaha mpwito mpwito kwetu. Imekuwa ni safari ndefu mno iliyohitaji uvumilivu maradufu. Tumeyavumilia mengi kwa kulishika la wahenga kuwa mvumilivu hula mbivu. Isitoshe, hatukusahau kuwa achanikae kwenye mpini hafi njaa. Labda niwadokezee kuhusu machache ninayokumbuka. Sitasahau katukatu tulivyorauka na kudamka alfajiri na mapema ili kuyawahi mabasi ya shule. Jinsi tulivyozibeba shanta zenye vitabu matopa kwa matopa. Licha ya hayo, mapambano baina yetu na walimu wetu ili kuboresha kila somo yamekuwa si jambo rahisi. Ni ya kufa kupona hasa. Nasema hili kwa sababu daima dawamu tulikuwa mbioni kuhakikisha kuwa kila kazi imefanywa kwa wakati wake bigairi ya kuzembea. Hakukuwa na cha kuweka kiporo, kwani ungejikuta umeachwa nyuma kama koti. Naam, kazi ilikuwa ni kujikaza kabisa, mchezo kando. Kwa sababu hiyo sichelewi wala sichelei kuwamiminia kongole kochokocho walimu wetu wapenzi, kwani wamekuwa nasi katika safari hii ya joto na baridi, milima na mabonde, misitu na nyika, dhiki na faraja. Mungu na awateremshie baraka zake mzomzo. Pale pale nitakuwa mchache wa fadhila endapo nitakosa kumshukuru mkurugenzi na washikadau wote wa elimu. Hawa wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa mambo yametengemaa. Hakika walitambua ya wazee wa jadi kuwa jifya moja halinjiki chungu. Isitoshe, mkono mmoja uchinji ng'ombe. Kwa sababu hiyo walishirikiana na walimu kama jembe na mpini kuhakikisha kuwa kila kitu ki sawa bin shwari. Nitakosaje kuwapa mkono wa tania wazazi wetu? Hao ndio wasingewajibika tusingefika hapa tulipo leo hii. Kutwa kucha wamekuwa mbioni kuhakikisha kuwa wamelipa karo zetu kwa wakati unaostahili. Vinginevyo tusingekubaliwa hapa skulini. Si nyote mnaelewa kuwa mkono mtupu haurambwi. Jalali awajalie na kuwazidishia hata siku za usoni wavyele wetu la azizi. Kabla ya kulikunja jamvi, ningependa kuwashukuru wanafunzi wenzetu. Mumekuwa tayari kila uchao kutuauni kila tunapohitaji jamala zenu. Asanteni kwa wema wenu. Baada ya kuwashukuru, ningependa kuwashauri na kuwarai mjifunge vibwebwe. Msiwasumbue walimu kwa kutaka kujua, kwani mtegemea nundu aachi kunona. Na wasi muwe wasikivu darasani, kwani kinolewacho ndicho kinachopata. Tupeni utundu wote katika kaburi la sahau, kwa kuwa utundu na ukaidi hauna natija yoyote. Mwisho wa yote ni kwetu sisi tuliokamilisha mtihani wa kitaifa. Kule nje tuendako kuna papa na papa upanga ambao tusipojiadhari nao tutajikuta pabovu. Tusije tukaanza kujidai na kujitia hamnazo huku tukiingilia maovu kama anasa, miadarati na mapenzi ya kiolela. Tukumbuke daima dawamu kuwa ndiyo kwanza tunaanza maisha na asiyejali hupata ajali. Kwa hayo mengi ninawatakia kila laheri kokote mwendako. Kongole kwa usikivu wenu. Asante.
Asante sana Zadok Otinga kwa kutueleza Somea insha ya wiki, insha ambayo inatukunjulia kila kitu, ambapo tunazungumzia mengi kuhusu hotuba, na nadhani imefungamana na mada ya wiki jana, ambapo tulipokuwa tukirejelea utabiri wa insha, tulirejelea utabiri wa insha ya hotuba. Hivyo basi namna ulivyoweza kuzungumzia, nimekuwa nikiona msimamizi wetu akitabasamu kule, anacheka cheka tu kutokana na maneno ambayo ulikuwa ukiyataja taja pale. Jamaa anashindwa pishi la wali, sijui nini nini nini. Itabidi aje for tuition.
Kabisa kabisa, anahitaji kuja afanyiwe masomo ya ziada kwa sababu Kiswahili ni ghali.
Na katika harakati hizo nimefurahishwa namna ambavyo pia insha ilivyoanza, hasa katika sehemu ya utangulizi ambapo ameanza na msimamizi wa wazazi shuleni. Nadhani kulingana na namna ambavyo swali lilivyotungwa ikabidi aende na sehemu hiyo. Bwana Sylvester, umesikiliza hotuba yenyewe.
Naam. Kwa kweli.
Hotuba ambayo inatukunjulia kipindi chetu.
Naam.
Kwako una yapi ambayo ungependa kusindilia ili wanafunzi waweze kujua kuhusiana na hotuba kabla hatujaingia kwenye mjadala mwingine?
Ulitaja hapo awali kwamba anayetuongoza kwenye kipindi hiki anatabasamu. Kwamba tumeona matumizi ya fani mbalimbali za lugha. Na fani hizo zimekolea zaidi. Kwa hivyo Kwangu mimi kukolea huko kwa fani hizo kunanifurahisha.
Ndizo zilifanya jamaa kutabasamu huko.
Na nataka nimuulize Bwana Zadok swali.
Muulize.
Kwamba Bwana Zadok, umeambiwa kwamba kwa mfano andika hotuba
Naam.
iliyotolewa na chifu. Au wewe ni chifu, Andika hotuba.
Naam.
Hebu tueleze vinukuu tutaviweka wapi?
Hey. Hey.
Tutaviweka vinukuu iwapo kwamba wewe ni chifu unayeandika hotuba.
Zadok, tukupe maji ya kunywa?
Au iwapo wewe ujifanye kuwa chifu.
Mwanafunzi, sikiliza swali hilo vizuri sana, kwa sababu utaulizwa wewe kama chifu.
Naam.
Ama wewe ni chifu. Haya basi, Bwana Zadok.
Bwana Sylvester, najua kwamba swali lako limelenga mitego fulani ambayo inapatikana katika insha za hotuba. Pale ambapo wewe ni chief moja kwa moja, unastahili kutumia alama za vinukuzi mwanzoni na mwishoni mwa insha hiyo.
Naam.
Lakini pale ambapo unaambiwa unaandika hotuba kwa niaba ya chief, inamaanisha kwamba pale hotuba yenyewe utaiandika namna alivyosema chief. Hivyo basi katika muktadha huo sidhani iwapo tutatumia vinukuu katika utangulizi na katika tamati.
Mimi nataka kuleta
Zua mjadala, zua mjadala.
Unajua, kwa njia moja au nyingine tunajikuta tukiandika speeches.
Naam.
Sasa hili sasa katika kuandika speech,
Naam.
Naam.
umejikuta umeandikia yeyote yule, awe gavana, seneta, anataka kuzungumza mbele ya watu.
Naam.
Unapoandika kwa kawaida huwa unavaa kiatu chake.
Kabisa.
Unakuwa yeye.
Naam.
Ndivyo.
Unazungumza, unasema atakachosema.
Naam.
Kwa hivyo mimi kwangu nina mtazamo tofauti na Zadok.
Naam.
Kweli.
Na najua wewe pia unaweza kutoa comments zako hapo chini utuambie kama insha umepewa ya wewe kama chifu na nyingine iwe wewe ni chifu.
Naam.
Gani ambao unafaa kuanza kwa gani ambao una uhuru wa kunukuu usemi halisi moja kwa moja?
Naam.
Na nadhani ile nyingine ulisema ni katika mtindo wa taarifa.
Naam.
Sasa kwangu mimi ninapendekeza usemi halisi kwa zote.
Kwa zote.
Mradi iwe ni hotuba, hotuba kama ama hotuba moja kwa moja. Mimi kwangu napendekeza iwe ni
Iwe moja kwa moja. Lakini unajua Bwana Zadok na mjomba, utapata kwamba kuna wale wanafunzi ambao watakuuliza, na nimeulizwa maswali haya darasani.
Naam.
Naam.
Mara si moja.
Naam.
Kwamba mwalimu, ni mimi ndiye naandika nini hotuba ile?
Ndio hiyo.
Sababu siwezi yanukuu maneno yangu mwenyewe. Siwezi yanukuu maneno yangu.
Naam.
Ni yale ni maneno, unanukuu maneno yaliyosemwa na mtu mwingine, ila unasema wewe moja kwa moja.
Sasa anachofaa kuelewa mwanafunzi na mwalimu ni kwamba hotuba, yani yote ambayo tunafanya ni kujifundisha.
Naam. Kweli.
Ukiangalia objectives za kusoma Kiswahili katika shule za msingi, kuna sehemu ya Kuweza kujiwasilisha kwa lugha ya Kiswahili kwa ufasaha.
Naam. Naam. Naam.
Na sawa? Anaweza kupitisha ujumbe kwa lugha hii kwa ufasaha. Hivyo basi mwanafunzi ambaye ananukuu kazi ananifanya nini kwake mara nyingi hupoteza alama.
Naam.
Sasa narudi katika sehemu hii ya insha ya hotuba. Unafundishwa kuhusu namna ya kuandika hotuba katika maisha yako ya baadaye. Kwa njia moja au nyingine utajikuta ukizungumza.
Naam.
Utajikuta ukiandika hotuba kuhusu mtu mwingine ama hotuba kwa mtu mwingine.
Kweli.
Hivyo basi sheria zile zile hapa natumia sheria zinazokubalika katika Kiingereza huko, ama sijui kama watu wa Kiingereza wanafanya hivyo, na sheria ambazo kwa kawaida zinatumika katika wanahabari. Ni hotuba ya ni maneno ya moja kwa moja, namna ambavyo inafaa kufanywa. Kama ni kunukuu, unanukuu. Unaanza kwa kunukuu, unafuata mtindo unaofuatwa hadi mwisho.
Alafu kisha kuna wale wanafunzi ambao wana hulka za kunukuu tena pale ndani.
Kila aya
Atanukuu, ataanza na kunukuu, alama za kunukuu, kisha anapoendelea pale katikati afike na nasema hivi, ananukuu.
afunge
Mwanafunzi kama huyo tunamwambia nini?
Kwanza kabisa kabla sijajibu swali hilo Bwana Sylvester, Baraza la Mtihani nchini Kenya
Naam.
Naam.
limetaini insha ya hotuba kwa miaka mitatu sasa, mwaka wa 1997 pale ambapo swali lilitainiwa linasema hivi: andika insha juu ya mawaidha yaliyotolewa na mgeni wa heshima siku ya utoaji wa zawadi shuleni mwenu.
Naam.
Na swali hili likazua mjadala sana kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari.
Naam.
Je, tutatumia vinukuu au hatutatumia nini? Vinukuu. Baraza la mtihani likagundua kwamba mahali hapo pana utata. Mwaka wa 2002 wakati nilipofanya mtihani wa kitaifa
Siri ndio hiyo, sikilizeni.
KCPE mwaka 2002, hapa andika hotuba utakayowatolea wanafunzi wenzako.
Hiyo ni insha ambayo uliandika.
Naam, kuhusu umuhimu wa kudumisha usafi wa mwili na mazingira.
Hatutaki kuuliza ulipata ngapi hapo.
Hapo nilitumia vinukuu mwanzoni na nikatumia vinukuu tamati. Na nilikwangura alama ambazo ni za kumezea mate.
Ngoja, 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 ngoja.
Tunasema alama taanisi katika lugha ya Kiswahili.
Mimi nashuku. Haya, sawa. Sasa endelea.
Ngoja kwanza, swali lilo hilo likatahiniwa mwaka 2013. Wewe ni kinara wa wanafunzi shuleni.
Naam.
Andika hotuba utakayowatolea wanafunzi wenzako kuhusu umuhimu wa kudumisha usafi shuleni mwenu. Unaona, baraza la mtihani lilipogundua kwamba kuna tatizo au kuna mchanganyiko fulani au kuna watu na mitazamo tofauti katika kitengo hicho, wakaamua la hasha, acha sasa tumweke mwanafunzi huyu ndiye mhusika mkuu, asiandike maneno ya mtu mwingine.
Utata. Tofauti. Na inapenda sana, baraza linapenda sana kurejelea masuala ambayo yanazua utata.
Kabisa.
Kwa hivyo hapa swali lako hilo, na kulingana na maelezo tuliyotoa wakati ule mwingine wiki jana, tulisema kwamba egemea insha ya hotuba na tukakueleza zaidi kuhusiana na sheria za kufuata, kaida za hotuba. Hivyo basi, ili kuhakikisha kwamba mjadala umesonga sana, maana yake tayari tulishaandaa na ni kutokana na mapendekezo na maswali ambayo mliweza kuulizia ama kwenye WhatsApp ama SMS, basi ndiposa tumepata nafasi ya kujadiliana kuhusiana na sehemu hiyo, na nafurahi sana kwamba Sylvester ameweza kuzua utata ambao upo katika sehemu ya hotuba. Hata hivyo, fuata maagizo ambayo umepewa, jaribu kuangalia, ingia kwenye newsletter ya miaka hiyo ambayo Bwana Zadok ameweza kuzungumzia, uangalie ni mifano gani ya insha ambayo iliweza kutolewa pale na ni insha gani ambayo iliweza kutuzwa alama ya juu zaidi wakati huo. Kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2000 karibu na 5, karibu kila mwaka wanafunzi wanazoa, mwanafunzi bora anazoa alama 40 kwa 40. Haya basi, Bwana Sylvester.
Naam.
Unajua juzi ilikuwa siku ya mashujaa.
Kweli.
Natumai una shujaa wako ambao unamsherehekea.
Kweli.
Umtaje tu kwa jina. Unaweza kuangalia kamera moja kwa moja, kamera ndio hiyo, umtaje tu kwa jina. Haisi raha, lakini ujue kama una wengi ambao ni mashujaa wako utapigwa mawe.
Kwa kweli mimi shujaa wangu mkuu zaidi ni mamangu. Margaret Abade. Mama huyu Alipambana nami sana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba nafika pale darasani.
Kwa hali na mali. Naam. Wow.
Hivyo basi leo hii mimi namsherehekea kwamba ni shujaa. Ingawaje kuna wale wengine, kuna babangu, kuna wale ambao wamenishika mkono katika taaluma hii ya ualimu, lakini kuna yule ambaye anawazidi wote.
Amesimama na wewe,
Amesimama nami na
alihakikisha kwamba kwa miezi 9 ameng'ang'ana na wewe.
naam, akahakikisha kwamba hata si tu kung'ang'ana na mimi, kuhakikisha kwamba amenisongesha hadi pale juu zaidi.
Wakati jamii ilipojaribu kukataa, yeye akawa yupo naye, anakutetea kule kijijini, umeenda umefanya vituko, lakini
Aniwachi. Aniwachi. Vile viboko alinipa vimenisaidia sana katika maisha.
haya basi, acha tuone Zadok, shujaa yako nani?
Naam.
Tukirejelea upande wa mashujaa kwa kipindi cha sasa, nitasema kwamba nina mashujaa wengi ambao siwezi nikawataja majina nikakamilisha orodha, haiwezi ikafika tamati.
Wanasiasa.
Ni wengi.
Kwa sababu najua kwamba wote ambao ni mashujaa wangu, nikimtaja mmoja nimwache mwingine, basi kutakuwa na tanda belua.
Lakini Bwana Zadok, kuna yule mmoja tu bana, mmoja yule.
Ambaye amekugusa moyo.
Yule mmoja bana.
Wote nakwambia ni pamtima pamoyo.
Hata kaka, hata kama ni barafu ya moyo wako kaka.
Taja tu.
Hata kama ni barafu.
Taja, hatuchomi lakini taja tu.
Astajike katika vyombo vya habari.
Haya basi, hili tu. Lakini anatumai kwamba ulisherehekea mashujaa vyema na rais akatoa hotuba zake, na mwisho yote jana kulikuwa na usaili wa waziri wa elimu mtarajiwa ambaye anaitwa Ezekiel Machogu kutoka eneo la Kisii. Ezekiel Machogu anaingia, anataka kuvaa viatu ambavyo vimeachwa, vitaachwa, havijaachwa bado.
Kweli.
Bado
Na waziri anayeondoka
vingali vimekwama matopeni.
matopeni, Jamaa anapiga hatua hazitoki.
Kweli.
Ulisikia hata naibu rais alisemaje? Alisema kwamba wewe fanya kazi, hatutaki kukusukuma sana, wewe fanya kazi, tumekuongezea siku, maliza kazi yako. Ni kama Magoha, hawa jamaa hataki kuachilia Magoha.
Naam. Ni kweli kwa sababu ukiangalia tangu serikali tupate serikali mpya, kumekuwa na kudorora kwa kule kwa kutafuta serikali hii ya kujaza zile nafasi zilizoachwa.
Nafasi zinazoachwa.
Kwa hivyo unaona kwamba kama kuna wakati hata rais alikuwa na kikao na mawaziri wale na akawa na mazungumzo fulani, na hata mimi nikafikiria kwamba labda huenda akaamua kufanya kazi nao.
Naam.
Kwa hivyo rais ameona kazi ambayo Waziri Magoha alifanya na hawezi mweka pembeni.
Bwana Sylvester, pia nina pendekezo na serikali yetu ya Kenya, na
Hawezi akamweka pembeni.
Unataka kutetea, kwani umelipwa utetee Magoha?
hapana, si kutetea. Kuna wizara ambazo hazistahili kubadilishwa ovyo ovyo. Kwanza ni wizara ya elimu. Wizara ya elimu inabebesha mengi sana yanayolenga uchumi wa taifa.
Naam.
Idara nyingine ambayo haistahili kuguswa ovyo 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 ni wizara ya ulinzi na usalama katika taifa.
Na usalama.
Ukiona yule waziri ambaye amekuwa katika kitengo hicho amefanya kazi yake kwa hakika na alifanya kwa uaminifu.
Zadok kuelewa bwana.
Wizara nyingine, ngoja kwanza, ni wizara ya fedha. Wizara hizo tatu hazistahili kuguswa na ikiwezekana wizara ya afya.
Lakini Zadok, tuchukulie hivi, kwa bahati mbaya mtu ameaga dunia, kwani hakutakuwa na mabadiliko katika wizara hizo?
Naam. Kuaga dunia ni kulingana na ulimwengu,
Naam. Kwa hivyo si mabadiliko yatakuwepo tu.
hapo yatakuwepo, lakini si haya ya kushinikiza mtu ambaye tayari anafanya kazi.
Lakini
Lakini Zadok uelewe kwamba serikali imeundwa kwamba huyu ni rais mpya.
tukulipwa. Naam. Naam.
Amepitia safari ndefu kwa rais.
Naam.
Kuna wale ambao wamemuunga mkono, kuna wale ambao wamemkejeli.
Moja kwa moja kabisa.
Sasa utawekaje mtu pale kwenye, kwa mfano sasa, sitaki niende kwenye siasa, sitaki niende kwenye siasa.
Usitaje jina tafadhali, tafadhali. Tafadhali usitaje.
Lakini kama Zadok mimi hujaniunga mkono bana, Mbona tena nikuweke pale Zadok?
Mbona nikupe?
Demokrasia inasema nini?
Zadok, tuambiane ukweli.
Ukomavu wa demokrasia ni hivi ya kwamba ngoja kwanza, ngoja.
Huo ukomavu Zadok.
Ijapokuwa tumekuwa katika pande tofauti, naam, lakini kwa sababu ya kazi yako Bwana Sylvester, acha mgala muue, lakini haki mpe.
Tumelumbana. Lakini sera muhimu, manake unajua hapa Rais Daktari William Ruto anataka kuendeleza serikali ambapo watu ambao wanamuelewa, watu ambao wanaamini sera zake. Huenda Waziri Magoha, Waziri Matiang'i na bwana Gishe, ni waziri nani? Waziri wa ICT. Huenda walikuwa jamaa wazuri kwa sababu kocha wao Bwana Uhuru Kenyatta alikuwa amewapanga vizuri. Umeona timu ambapo mchezaji alifanya vizuri katika awamu ya kocha mwingine na anapokuja kocha mwingine hawaelewani.
Kweli.
Inamaanisha kuna tatizo na uongozi. Na sasa pale ndipo unapata kwamba nikiwa mwalimu mkuu katika shule fulani, itabidi nimeng'oa wale walimu ambao wamekuwa pale, nije na walimu wengine.
Naam. Lakini uzuri ambao nimefurahishwa na yote haya, hata tukizungumzia hayo yote, ni kwamba huku kukaa kwa muda karibu mwezi mmoja na kabla ya kutangaza rasmi ama kabla ya watu hao kung'atuliwa kabisa ama kutoka uongozini ni jambo zuri, kwa sababu ina create transition, muda wa mapito.
Naam. Naam. Sana, sana. Naam.
Katika harakati hizi watu hao wanatangamana na mengi yanayoendelea pale, wanakuja kujua kichochoro ni hapa na hapa ndipo pana mambo yanaenda hivi na hapo unafanya hivi, wanaelekezwa.
Na pia natoa yule uhasama. Unaona ule uhasama uliokuwepo labda katika serikali iliyotangulia na hii serikali mpya, unapata labda kuna vitu ambavyo serikali ile ilifanya, serikali hii haijafurahishwa navyo.
Naam. Ya, aha. Kabisa.
Kwa hivyo unapata kwamba pia kunaridhisha umma.
Vizuri. Sasa huko kwa kuridhisha umma. Zadok umekamatwa hapo. Kubali tu umeshindwa hapo. Hapa kwa kuridhisha umma, umma imependekezewa.
Naam.
Jopo kazi ambalo linashughulikia masuala ya CBC alimependekeza, nilikutana tarehe 18.
Naam.
Nikasema hivi kwamba umma imeruhusiwa kutoa mapendekezo yao kuanzia wakati huo hadi tarehe 18 Novemba. Tuko sawa?
Naam.
Kwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii umeona watu wakisambaza sambaza, oh, jopo kazi limekubaliana hivi, nini nini nini, ni ukweli ni uongo. Kwa sasa ndipo jopo kazi linatafuta nini? Maoni ya watu. Naanza na nyinyi wanawasikiliza. Kulingana na wewe, CBC tayari serikali kutokana na nani usemi wake Riggy G amesema kwamba CBC haitatolewa, mpende msipende.
Naam. Naam.
Ni yapi ambayo ungetaka au kama mapendekezo yako kwenye jopo kazi?
Kwa kweli mimi nitakubaliana na Riggy G kwamba na Riggy G unanisikiliza bana na kuunga mkono bwana. Kwa hivyo mimi nakubaliana naye kwamba hamna haja ya tubadilishe mtaala huu, kwamba hebu tuangalie mambo machache machache kiasi tu, yale ambao hayafanyiki vizuri, tuyanyooshe yawe sawa.
Siasa.
Kwa hivyo mimi pendekezo langu la kwanza ni kwamba gredi ya 7 isitolewe katika shule ya msingi.
Naam. Rudia kauli hiyo. Manake kuna watu ambao wanafurahi.
Gredi ya kwanza. Na kwa sababu gani?
Waeleze.
Nami nitapeana sababu zangu kwamba kwa sababu gani? Mwanzo, walimu wale ambao ni wa shule ya upili hawajajiandaa vizuri.
Kabisa.
Kwamba kuna hao walimu ambao wamekuwa na wanafunzi hawa gredi ya 3, gredi ya 4, 5, wamewatayarisha vizuri, wanawajua. Hawa wanafunzi ni wachanga, wadogo.
Kabisa.
Kuna haja gani kuwatoa kuwapeleka mahali ambapo mazingira tofauti, wanapatana wanafunzi wakubwa wale wa kidato cha 4, wale wanafunzi kwa njia moja ama nyingine, hata kule hakuna ule kutangamana.
Mazingira tofauti. Naam.
Unanipata?
Mawazo tofauti, mazingira tofauti, sera tofauti.
Naam. Kwa hivyo kuna haja gani serikali ijipe jukumu ambalo litaifonza pesa za kuunda madarasa, kufanya nini? Naam.
Na kupata vizuri sana na
Kuna haja gani? Kwa hivyo iwapo mimi ni William Ruto, rais wetu, Rahisi sana.
Daktari.
Daktari, rahisi sana.
Atibu.
Naam. Tupee madarasa haya, darasa la 7, grade ya 7, 8, 9. Walimu hawa wa shule za msingi wana uwezo mkubwa sana.
Waendeleze kazi. Wow. Lakini wewe huoni kwamba shule za upili zimegharamika sana kujenga shule?
Naam.
Kuna madarasa mengi, kujenga madarasa zamani. Kuna madarasa mengi ambayo yamejengwa katika shule hizi.
Naam.
Kuna karibu shule 11,000 ambazo waziri anayeondoka Bwana Magoha alikuwa ameanzisha mradi wake. Hizi shule nazo madarasa haya yatakuwaje sasa?
Naam, Bwana Mjomba, wacha nikuelekeze kidogo.
Tafadhali nielekeze.
Kwamba ukiangalia mahali ambapo unatoka kule kwenu, sijui ni wapi, utapata kwamba kule Kanyaudo shule nyingi pale ni za msingi.
Kanyaudo.
Si ni kweli?
Kabisa. Naam.
Utapata kuna shule moja ya sekondari.
Ya sekondari.
Ile shule moja ya sekondari ndio iliyopewa darasa moja na Bwana Magoha.
Naam.
Utapata kwamba darasa lile, darasa moja linaweza kuwa na wanafunzi wangapi?
Kabisa, nategemea.
Utapata labda wanafunzi 50, lakini utapata kwamba shule zile za msingi, labda shule moja ya sekondari ina shule kama 10 za msingi ambazo ziko karibu na.
Karibu na hapa.
Wape wanafunzi 50 50, hawa wanafunzi wengine wataenda wapi?
Naam.
Kwa nini tujitwike mzigo ambao, kwa nini tunajitwika mzigo ambao tunaweza weka pembeni na tuendelee na safari?
Hatuwezi. Ndovu anashindana ama ni mtu anashindana na ndovu kunya. Atapasuka msamba hapa.
Kweli.
Hapo Zadok, wewe unaonaje? Ili unaona tayari jamaa anazungumzia hapa mambo ya tubakishe madarasa ya grade ya 7, 8 na 9 katika shule za msingi. Wewe kwako ni pendekezo zuri ama unaonaje?
Pendekezo hilo ni zuri iwapo hao walimu pia watapigwa msasa, kwa sababu ukiangalia hiyo design ya grade ya 7, grade ya 8 na grade ya 9 imerejelea sana zile mada ambazo zilikuwepo katika darasa la 7, darasa la 8 na kidato cha kwanza.
8.
Kumaanisha kwamba kuna zile mada za sekondari ambazo naam zimeteremshwa.
Zimeanza kuletwa.
Hivyo basi inamaanisha kwamba ingawa walimu hawa wa shule za msingi tumekuwa tukiendeleza mtaala huu wa CBC vizuri sana, lakini bado pia tunastahili kuhakikisha kwamba tumepatiwa mbinu au stadi ambazo zinahitajika kuhakikisha kwamba tukipatiwa jukumu hili hatutatelekeza, tutatekeleza wajibu wetu ipasavyo. Bwana Sylvester,
Ni kweli.
Unajua katika harakati hizi za kuzungumzia haya, ni ukweli kwamba shule za sekondari hazijaweza kujipanga vizuri.
Kweli.
Hata walimu, mafunzo ya walimu wa shule za sekondari, japo serikali inang'ang'ana sana kufanikisha hayo, lakini hayajaweza kufaulu sana. Na hivyo hata madarasa haya ambayo yanajengwa katika shule hizi nadhani inaweza kuongezeka, madarasa yenyewe yanaweza kutumika kupunguza idadi ya wanafunzi. Manake inasemekana kwamba shule za umma idadi ya wanafunzi katika madarasa haya ni kubwa sana.
Naam.
Na hata kuna taarifa kutoka kwa wanafunzi ambao kwa njia moja au nyingine nimetangamana nao wakisema kwamba muhula wa kwanza katika kidato cha kwanza walilala sakafuni wakijaribu kutafuta nini?
Sana. Kweli.
Wakijaribu kutafuta mahali, nafasi ya kulalia.
Naam.
Na unajua hizo ni shule ambazo zinaheshimika, shule za kitaifa, shule za extra county.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mapendekezo ambayo nadhani ni mapendekezo mazuri. Mimi nina langu hapa. Hatuoni kwamba CBC imejaribu sana kumwagia mwanafunzi mambo mengi kwa kiwango ambacho bado akili yake bado haijapevuka kupokea.
Naam.
Maoni yako ni gani, Zadok?
hapo sasa.
Manake hebu angalia grade ya 5 wanafundisha kuhusu nomino kitenzi jina,
Naam.
Naam.
wanafundishwa kuhusu nomino za pekee za kawaida, hizo wamezijua nomino za pekee na zote hizo.
Naam.
Wameongezewa pale kuhusu ngeli ya uzi, wamewekewa ngeli karibu 4 5 hivi pale pale. Nomino ambazo wanasoma ni karibu nomino 7.
Naam.
Wanafunzi hawa hatuoni kwamba tumewajazia mengi sana?
Hapo kwa hakika wale ambao tena waliunda mtaala huu wakirejelea viwango tofauti vya wanafunzi, pia wanastahili kujaribu kurahisisha mambo au kuchukua mada nyingine wazilete kule juu. Kwa mfano sasa hivi gredi ya 4 tunarejelea kuhusu ukubwa na udogo. Juzi nimekuwa nikifundisha mada hiyo darasani. Namna ambavyo neno mti linabaki kuwa jiti, mwanafunzi ananiuliza, mwalimu, hiyo m imeenda wapi? Na ukijaribu kumwelezea mwanafunzi huyu, ukirejelea mofolojia au maumbo ya maneno, hataelewa bila shaka. Hata ikiwa wewe ni mwalimu ambaye ana ujuzi na maarifa yepi katika somo fulani, namna ya kurahisisha funzo hilo kwa mwanafunzi ambaye ametoka gredi ya 3 hajafundishwa chochote, kisha gredi ya 4 unatanguliza ukubwa na udogo.
Naam.
Ukirejelea nomino mti, mto. Mwanafunzi anabaki akikuangalia vile. Anakuangalia, anaona tu kwamba hapa mwalimu amegeuza m ikabaki g, lakini hajaelewa vizuri maumbo haya yamebadilikaje. Hivyo basi ombi langu kama mwalimu ni kwamba pia wale ambao wanazisuka mitaala hizi au malighafi ambayo yanatumika katika ufundishaji wajaribu kurahisisha, wakijua kwamba mwanafunzi huyu anahitaji kujua Kiswahili.
Naam.
Wasianze makombora mapema.
Wanarusha nomino ambata grade ya 5.
Wanarusha bana.
Unapata hata wacha Kiswahili. Kuna somo la kwata. Wanafunzi, walimu watakubaliana nami kwamba tukiwa pale chuoni, chuo cha walimu, walimu wengi sana hawakupenda somo la kwata, PHE.
Naam.
Kwamba unapata umejaziwa vitu, unapata mtoto wa grade ya 4 anasoma the heart.
Rounders. Yes.
Unapata mtoto wa grade ya 4 anasoma rounders.
Yes, tuendelee.
Vitu vingi ajabu. Vitu hivi vimemfanya mwanafunzi kachanganyikiwa.
Na tena swala jingine ni kwamba tunastahili, kumekuwa na hatua za kujaribu kupunguzia mwanafunzi mzigo katika elimu ili mtoto apende nini kusoma.
Naam.
Lakini namna ambavyo ninavyoona masomo bado yangali yanazidi katika mtaala huu mpya.
Lakini
Unapata kwamba idadi ya masomo ni nyingi sana.
kuna kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ya kwamba tunatoa kauli hizo zote.
Naam.
Nilichangamana na wanafunzi wengine ambapo swali niliwauliza, kwenu nyinyi ni wa CBC, naam. Ni wanafunzi wa gredi ya 6 wanaondoka sasa hivi.
Naam.
Wanafunzi wa darasa la 7, kumbuka kwamba walifaa, wao ndio walifaa kuwa tayari sasa hivi katika kidato cha gredi ya 7. Manake walikuwa walionjeshwa CBC kiasi.
Kweli.
Sasa hao wa gredi ya 6 nilipowauliza, kwenu mnaonaje? Wakaniambia kutokana na namna ambayo naona ndugu zangu wakiumia na 844, sisi na CBC hatuachani. Sikujua kupika, hata nyumbani sipiki, lakini shuleni nimefundishwa kupika, kuchinja kuku, najua firigisi ni nini. Kule naulizwa tu nyama ndani, nyama nje, ngozi ndani kwenye 844. Lakini hapa mimi mwenyewe niliweza tukapasua, tukamchinja. Mwalimu akatuandalia, japo walimu walikula nyama, lakini tulifurahi. Na wanafunzi wengi wanapenda masomo ya
Unajua bwana mjomba, umeleta kauli hiyo ya chakula shuleni. Nikaona wazazi mitandaoni walisema kwamba walimu wanakula vyakula waonao. Na wanasema kwamba walimu siku hizi wamenenepa. Nikaona mtandaoni juzi kwamba walimu siku hizi kazi yao ni kukaa majilisini na kupanga kesho watakula nini.
Kesho atafanya. Kwa hivyo walimu siku hizi wamenenepa zaidi.
Wanarahisisha kazi. Hapa kazi ni kuleta nyenzo muhimu darasani, leta kuku, watu waone kuku. Nimeona nyingine ambayo inaendelea sasa hivi
Unasema kwamba nyenzo asilia.
Kuna nyingine ambayo sijui kama mmeona ya wanafunzi, leteni pesa. Maana tunaenda kusoma kuhusu pesa. Kwa hivyo wanafunzi waje na pesa.
Naam.
Denominations za 1000, 500 na 200 na 100. Tutaki coins na zaidi ya sarafu hizi hazihitajiki. Na zaidi ya yote kwamba pesa zenyewe zitabaki darasani for revision purpose.
Kabisa.
Naam.
Ningependa tusonge mbele.
Sasa hapo sasa kunaitwa utekelezaji.
Unajua imempa mwalimu nafasi, mwanya wa kutoka na mipango mahususi.
Kwa hivyo walimu wamefurahia mtaala huo.
Mtaala ni mzuri, mtaala mzuri, lakini marekebisho kidogo kidogo.
Mzuri, kidogo kidogo tu.
Natumai bwana jopo kazi mmesikiliza kauli zetu na hivyo basi mtaweza kulitekeleza kikamilifu. Mapendekezo mengine tutaweza kuandika. Unaweza kuandika mapendekezo kwa kutumia barua pepe au ukapeleka moja kwa moja kwao uweze kufanikisha yote haya. Usiogope kutoa kauli yako, unaweza kuandika kama memoranda ama barua ukaweza kutuma kwao moja kwa moja. Leo mgeni wetu anataka kutufundisha kuhusu vielezi. Ni mada ambayo imeleta tatizo kwa wanafunzi.
Kabisa.
Aina za maneno unapoambiwa ainisha ama waambiwe haya fanya hivi, balaa. Wacha nianze kwa swali kabla hujaanza kuonyesha. Swali lilikuwa hivi juzi. Ainisha neno lilopigiwa mstari. Alianguka, ilikuwa ni alinyamaza ji, wakapigia kistari ji, wakaleta kiteuzi cha kwanza tanakali, kiteuzi cha pili kielezi. Haya, mheshimiwa, anza. Kielezi ni nini?
Naam, kabla hata niweze kueleza kwamba kielezi ni nini, wacha niseme hivi kwamba kuna aina za maneno.
Naam. Naam. Kabisa.
Na mimi husema kwamba kuna vitu viwili ambavyo mwanafunzi lazima atangamane navyo katika lugha hii tukufu ya Kiswahili.
Kabisa.
Kwanza, ngeli.
Muhimu.
Pili, aina za maneno. Manake ukijua ngeli alafu kisha ujue aina za maneno, basi tayari umeshafika.
Ujue aina za maneno, kwisha,
Hakuna chochote kitakacho kusumbua.
umeiva.
Vielezi ni nini?
Naam.
Vielezi ni mojawapo ya aina za maneno.
Kabisa.
Manake tuna aina za maneno 8.
8. Nomino, kivumishi, kitenzi, kielezi, kihusishi, kiunganishi, kihisishi na kiwakilishi.
Naam. Kweli.
Nimegonga ndipo hapo.
Kabisa.
Umegonga ndipo, umegonga ndipo.
Unaniangalia vibaya.
Kwa hivyo tulisoma kuhusu tayari, yule ambaye anafuatilia vipindi vyetu
Kabisa, kabisa, kabisa.
Naam.
ameshajua kwamba kitenzi ni nini.
Naam. Na naelewa viunganishi ni nini.
Pika, cheka, lia, jamba. Kumbuka siku nyamba ni jamba.
Hapo sasa.
Mumesikia?
Ashakum si matusi.
Kwa hivyo vitenzi vinafafanua zaidi kuhusiana na mambo ambayo nimetaja.
Vielezi. Kielezi.
Vielezi, vielezi, vielezi. Jamba.
Vipi?
Umejambaje? Unajua tukiwa pale shuleni Bwana Mjomba, kulikuwa na wanafunzi ambao wangekaa.
Karibu nishike kichwa.
Naam? Wangekaa mahali na mwalimu, labda mwalimu hasa ule mwalimu wa hisabati. Mwalimu amewaudhi pale. Kwa hivyo kuna wale wanafunzi ambao kazi yao ni kula vyakula ambavyo ni vibovu vibovu.
Mabomu.
Kwa hivyo kazi yao kuu ni kufanya nini?
Kuachilia.
Ili mwalimu afanye nini?
Kipindi kiweze kusitishwa.
Kabisa. Kwa hivyo alijambaje?
Weapon of mass destruction.
Kwa hivyo inajibu swali, linajibu swali kwamba linajibu kuna alifanyaje?
Kabisa.
Vielezi vinafafanua zaidi kuhusu vitenzi.
Naam. Vizuri sana. Sasa hapo hapo bado Zadok ningependa naam.
Pia nikisisitiza Bwana Otieno, vielezi pia hufafanua vielezi vingine.
Vingine.
Pia hufafanua vivumishi.
Naam. Kwa hivyo hapa tuna vitenzi, tuna vielezi vingine na tuna vivumishi.
Naam. Naam. Kabisa.
Na kwamba ujibu swali vipi, wapi, lini, mara ngapi.
Naam. Naam. Kabisa.
Lini, vipi, hiyo nyingine ongeza sasa tena na wewe uongeze.
Namna gani?
Haya, hapo sasa inamaanisha ya kwamba tunaporejelea vielezi hivi, tunapaswa kujua majina mengine ambayo hutumika kurejelea vielezi. Kwa mfano, tunaweza tukarejelea kijina. Kijina.
Kijina.
Kumbuka kwamba si jina.
Kijina.
Kijina. Pia Si Kichina.
na si Kichina. Kijina.
Kijina.
Haya.
Utapata pia wanasema chagizo.
Kwa wanafunzi wa shule za sekondari Tuko sawa?
Chagizo. Kabisa.
Chagizo. Chagizo. Tuko sawa, chagizo. Chagizo.
Kabisa. Hivyo basi namna ambavyo mgeni wetu Bwana Sylvester alivyosema, vielezi hivi vinajibu maswali ambayo ameyataja: vipi, wapi, lini, mara ngapi.
Bwana Zadok, kabla sijaenda kwake Bwana Sylvester, Kisifa.
Naam.
Nieleze hapo.
Kisifa ni neno,
Chagua neno na chagua kisifa katika sentensi hii. Haya.
Kisifa ni neno ambalo linatumika tena badala ya kielezi.
Kielezi.
Kabisa.
Wanafunzi wa shule za msingi mara nyingi wanapenda kupewa kisifa na
Naam.
Kielezi.
kielezi.
Naam.
Wanafunzi wa sekondari sasa mambo yanaanza kupanda kiasi.
Naam.
Sawa? Haya, Bwana Sylvester.
Naam.
Umesikia hayo?
Naam.
Anza kueleza zaidi tena.
Kuna aina nyingi za vielezi. Nitataja baadhi yazo. Bwana Zadok atafafanua zaidi.
Kabisa.
Kwa mfano, kuna kielezi cha idadi. Idadi ngapi? Kumbuka tulianza kusema kwamba kuna yale maswali ambayo vielezi vinatatua.
Vizuri.
Kielezi cha idadi.
Na hapo katika kielezi cha idadi,
Naam.
Pole kwa kuchachaweza kiasi. Wanafunzi wanafaa kujua pia kwamba kuna vivumishi vya idadi.
Naam.
Namna ambayo tuna viwakilishi vya idadi.
Kabisa.
Sasa anafaa kuelewa vizuri vivumishi vya idadi, vielezi vya idadi, ama hata viwakilishi vya idadi vimegawanywa mara ngapi tena.
Kabisa.
Ili aelewe idadi maalum, idadi ya nafasi katika orodha,
Naam.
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 na idadi isiyo dhihirika.
Dhihirika.
Naam.
Kabisa.
Akishajua hivyo, basi hata unapopata swali kuhusu kielezi cha idadi, kwako moja kwa moja utakuwa unaona tu hapa napelekwa hapa, kwa hivyo kazi inakuwa rahisi.
Naam.
Mkubwa, pole kwa kukatiza.
Na hata kabla tuzungumze kuhusu idadi, manake Zadok ataelezea zaidi, ni kwamba unaona kwamba umezungumza kuhusu mambo ya vivumishi. Kwamba utapata kwamba tunapofundisha utapata kwamba silabasi imepangwa kwamba unaanza na nomino.
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi tayari wameshajua nini?
Nomino.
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 Kisha unaenda nini? Vivumishi.
Kabisa.
Kwa hivyo unapokuja katika vielezi tayari umeshaainisha kila kipengee katika vivumishi Na unapokuja katika vielezi unapata sasa ni rahisi sana.
na nomino. Vizuri. Hapa katika vielezi vya idadi. Zadok.
Naam.
Pasi.
Vielezi vya idadi tunaporejelea, tunarejelea kwamba kitendo kimefanyika mara ngapi? Kitendo kimefanyika Kwa mfano, wanafunzi hutuzwa mara kwa mara.
mara ngapi?
Wanafunzi hutuzwa mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Tukiangazia sentensi hiyo, wanafunzi ni nomino ya kawaida, hutuzwa ni kitenzi katika hali ya mazoea, mara kwa mara ni kielezi cha idadi, kumaanisha kwamba idadi yake haidhihiriki.
Kabisa.
Naam, ni mara kwa mara. Bwana Sylvester, tuzidi kusonga mbele.
Naam. Kwa hivyo
Aina ya pili ambayo ama bado kama unataka kueleza zaidi?
Tutatangamana zaidi wakati tutazungumzia kuhusu vile vinaojirudia rudia.
Naam.
Pia kuna Kuna sentensi nyingine pia ambayo pia nimeikumbuka.
Kuna vile ambavyo naam.
Tunasema kwamba mtoto mtiifu haonywi mara nyingi.
Kweli.
Mtoto mtiifu haonywi mara nyingi. Tukiainisha sentensi hiyo utapata mtoto ni nomino, mtiifu ni kivumishi cha sifa, kumaanisha kwamba kinafafanua nomino gani?
Naam.
Mtoto. Ni mtoto ana sifa zipi? Ni mtiifu. Haonywi ni kitenzi. Kisha mara nyingi ni nini? Kielezi cha idadi, na idadi hiyo haidhihiriki kabisa.
Kweli.
Unajua nilikuwa nikiangalia swali hapa mwaka 2013 nambari ya 13.
Naam. Naam.
Nambari ya 16 samahani.
Ndivyo
Chagua kielezi katika sentensi ifuatayo. Mwanafunzi hodari na mtiifu aghalabu huwapendeza watu wengi. Mwanafunzi hodari na mtiifu aghalabu huwapendeza watu wengi. Swali hilo ukienda katika mwaka huo newsletter utapata kwamba lilifeliwa na wanafunzi wengi.
kabisa.
Siri ilikuwa gani Zadok?
Siri katika swali hilo, kumbuka kwamba mtihani hauhitaji mtu ambaye amesoma sana, bali mtu ambaye ana ujuzi wa kutatua mitego ya watahini
Kweli.
Mtahini alivyouliza mtahini.
kabisa. Ndivyo. Kumaanisha kwamba mwanafunzi angeainisha tu mwanafunzi ni nomino, hodari ni kivumishi, mtiifu ni kivumishi, huwapendeza ni kitenzi, watu ni nomino, wengi ni kivumishi cha idadi isiyodhihirika.
Mtiifu kivumishi. Dhihirika.
Naam.
Kumaanisha kwamba ukiangalia katika vile viteuzi atabaki na nini? Aghalabu. Neno hili aghalabu lina maana ya mara nyingi au mara kwa mara, na tena limefundishwa kama nini?
Kwa mara.
Kiunganishi
Na hapo ndipo wanafunzi wengi walikimbilia. Wanafunzi wengi walikimbilia kuondoa aghalabu.
Naam. Kweli.
Kwa sababu wanajua wametumia mara nyingi katika insha.
kabisa
Aghalabu hiyo tunatoa aghalabu haifai hapa.
kabisa kabisa.
Sasa wengi wakachagua wengi. Tuko sawa?
Na je, wengi kurejelea nini? Tumesema kwamba kielezi hufafanua kitenzi au kivumishi au kielezi kingine.
Kweli.
Sasa kwake mwanafunzi huyo alichagua wengi kwa sababu kwake aliona vizuri.
Naam.
Naam.
Haiwezi ikawa ni mwanafunzi, haiwezi ikawa ni huwapendeza, na haiwezi ikawa ni watu, na pia kwake haiwezi ikawa ni aghalabu.
Naam. Naam.
Manake nilifundishwa na mwalimu wangu aghalabu ni kiunganishi. Haiwezi ikawa aghalabu.
Ukweli ni kwamba Bwana Otieno Mjomba, mwaka huo wa 2013 ndipo wanafunzi niliokuwa nikiwafundisha katika shule ya Kakamega Hill School walipata alama za juu sana katika lugha ya Kiswahili.
Naam. Kiswahili.
Walikuwa ni wanafunzi ambao akili zao zimekomaa
Walikuwa na akili razini.
kabisa, wanawaza kama watu wazima.
Wasalimu wote popote wanapokufuatilia.
Sasa hivi wanafunzi ni watu wakubwa sana, si kweli?
Ni wazee
Sasa hivi ni wana
Salimia wazee wanakusikiliza, hao ni mashujaa.
wamesalimika, wamesalimika
Haya, naomba
Vielezi vya namna
namna.
kabisa.
Hey, baba lao.
Vielezi vya namna au jinsi.
au jinsi.
Tupeleke hapo sasa.
Au jinsi.
Naam.
Naam
Mtoto alicheza taratibu.
kabisa.
Mtoto alicheza haraka.
Naam.
Ni namna gani mtoto alivyocheza?
Cheza
Na hapo unauliza swali la kitendo kilifanyika
vipi?
Kabisa. Kumbuka yale maswali yetu.
vipi?
Yale maswali yetu manne yakumbuke.
Vipi?
Vipi?
Wapi?
Wapi?
Lini?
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 Mara ngapi?
Mara ngapi?
Mara ngapi?
Naam. Na hivyo ndivyo vielezi vikuu.
Haya.
Hivi vingine ambavyo vinakuja baadaye ni vijitoto.
Na mara nyingi utapata hivi vielezi vingine ambavyo
Ni kama ugali sosa.
hivi vielezi vingi ambavyo vinasumbua wanafunzi mara nyingi vinaletwa ndani ya vielezi vya namna.
Naam. Kabisa.
Kabisa.
Na kwa mfano nataka kueleza kwa mfano ili nisukume mbele,
Naam.
Kabisa.
utapata swali linauliza kwa mfano alichapwa kwa, ama tuweke alichapwa kwa fimbo.
Naam, kwa fimbo.
Alichapwa kwa fimbo. Alafu unaulizwa kielezi ni gani? Kwa pale imetumika kama kwa ya haya.
Kwa ya matumizi.
Ya matumizi kweli.
Kwa ya matumizi. Tuko sawa?
Naam, naam, naam.
Sasa alisafiri kwa gari moshi. Hapo tumetumia kwa ya
Kwa ya matumizi kurejelea chombo na kisha kuna kwa ya matumizi kurejelea kifaa.
Chombo alichokitumia. Naam.
Tuko sawa?
Naam.
Haya, sasa sikiliza swali hili langu. Swali hili langu nimeleta mahsusi kurejelea jambo hilo.
Ndivyo.
Swali ambalo niliona niliulizwa mahali fulani na wanafunzi. Linauliza hivi. Swali la kwanza, acha kuzungumza kisetla. Hilo ni swali la kwanza.
Kisetla.
Acha kuzungumza kisetla.
Acha kuzungumza kisetla.
Kisetla. Swali kwanza elezeni hilo. Acha kuzungumza kisetla. Inauliza bado namna gani?
Namna gani?
Namna gani?
Jinsi.
Kisetla.
Naam.
Naam.
Hapo sawa?
Ndivyo.
Lakini sasa kuna ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo. Eleza.
Ambapo utapata kwamba pale kuna ki ya mfanano. Kuna ki ya mfanano. Kijeshi, kitoto, kisetla, kikoloni, kitamaduni,
Kikoloni,
Kishenzi.
kishenzi.
Naam.
Pale ni ki ya mfanano. Lakini cha msingi ni namna au kitendo kilifanyika vipi au namna gani.
Na ukumbuke kwamba mfanano ni mojawapo pia aina ya vielezi.
Naam. Lakini chini ya vielezi vya namna mfanano.
Kabisa. Kabisa.
Vizuri.
Kabisa.
Naam.
Kielezi cha namna, mfanano ama kifani.
Au kifani.
Sasa naenda katika swali la pili.
Naam.
Swali likaeleza hivi. Mero, si Mero. Hili niliko hapa. Wachezaji walikimbia pole pole.
Wachezaji nomino walikimbia kitenzi. Walikimbia vipi?
Vipi?
Walikimbia polepole. Lakini ukiangazia polepole utapata kwamba kuna uradidi pale, ambapo unapata mtu anasema kwamba ni kielezi takriri au kielezi ni radidi.
Naam.
Radidi.
Lakini cha msingi ni kielezi cha namna, namna alivyokimbia.
Ambapo katika darasa la 8 wanasema vielezi vya mkazo.
Naam. Naam.
Kwa wanafunzi mwanafunzi akipata pale imeandikwa vielezi vya mkazo, kwake asione kwamba ni aina nyingine ya kielezi,
Vinatilia mkazo. Naam.
Kielezi
waione kwamba ni aina ya kielezi cha namna.
cha namna. Ndivyo.
Tupo sawa?
Naam.
Kuna swali hili tena ambalo linasema tutazidi kuwakumbuka wakombozi wa Kenya daima dawamu.
Tutazidi kuwakumbuka wakombozi wa Kenya daima dawamu.
Wakombozi wa Kenya daima dawamu.
Daima dawamu pia kinasisitiza.
Takriri. Kinasisitiza takriri. Salama salimini, daima dawamu.
Naam. Ndivyo.
Kuna ule urudiaji wa maneno fulani.
Naam.
Wanajua daima dawamu, salama salimini, dhahiri shairi
Naam.
Naam.
kwamba ni mbinu ya shada ama takriri.
Naam.
Shada au takriri.
Kwa hivyo kwa kujua hivyo ataona hapana, haiwezi kawa ni kielezi. Anafaa kujua kwamba shada au takriri hutumika katika kama hutumika kusisitiza ama kueleza kuhusu vielezi vya namna vikariri hapa.
Naam.
Tupo sawa?
Kabisa.
Vielezi vya namna vikariri. Kwa hivyo naona hapo hali imeingiana vizuri. Mwanafunzi, natumai unaelewa. Vielezi vya namna vikariri tunarejelea nini? Mahali ambapo mwanzo ikiwa sentensi imetumia shada au takriri, na ya pili ikiwa neno limerudiwa.
Naam.
Kabisa.
Sawa?
Ndivyo.
Neno limerudiwa. Mheshimiwa, pasi tena kwa kabla hapo.
Naam.
Niliuliza swali langu mwanzoni tulipoanza hapo katika sehemu ya nini? Tuseme ametulia tuli. Mtoto ametulia tuli. Kistari kimepigiwa kwa tuli. Ni tanakali ama kielezi?
Sasa katika muktadha huo, kuna pia baadhi ya watahini ambao huwapotosha wanafunzi kwa sababu alitulia tuli, alitulia ni kitenzi.
Kweli.
Naam.
Alitulia vipi? Alitulia tuli.
Tuli.
Kumaanisha kwamba hicho ni kielezi.
Vizuri.
Japo katika kufikiria sana pia ni tanakali ya sauti.
Sauti. Sasa unaona kwa mwanafunzi hapo ndipo ninataka kuna mtego fulani ambao upo.
Naam. Naam.
Kwamba tanakali hizi pia huwa ni kwa njia moja au nyingine hueleza jinsi jambo fulani linavyofanyika. Sawa?
Naam.
Kwa hivyo tanakali zina, ukiulizwa ainisha Neno.
Neno, ainisha.
Uone hapo moja kwa moja ni aina za
Ainisha.
Maneno kabisa.
maneno. Lakini ukikosa kuona ainisha, ulizwe tu neno lilopigiwa kistari ni gani,
Basi ni
Naam.
ujue ni atanakali pale.
kumaanisha kwamba ni sawa na methali hii, mtoto wa nyoka ni nyoka.
Nyoka.
Lakini ikiwa ni kikembe cha nyoka uitwaje? Au mtoto wa nyoka uitwaje?
Kwa hivyo mwanafunzi anafikiri ni nyoka tu.
Ni nyoka tu bado.
Na tunasema hivi Bwana Mjomba kwamba ni lazima mwanafunzi apitie mambo haya.
Naam.
Kabisa.
Muhimu.
Apitie tena na tena.
Ndivyo.
Yule mwanafunzi anayenisikiliza ni lazima upitie tena na tena. Ujitayarishe. Manake swali litakuja jinsi Bwana Zadok amesema, utapata kwamba mwanafunzi anakosea tu. Si kwa sababu hajui, anajua, amefundishwa darasani, anaelewa vizuri, lakini kwa sababu ya kutozingatia uainishaji ule, mwanafunzi huyu anapoteza alama.
Na hapo ninasisitiza hivi. Unaposoma, kabla ya kuendelea, hakikisha kama umeandika kwenye comment section ama umeweza kusubscribe kama hujasubscribe, na ukalike na kushare kipindi chetu ili kiweze kufikia wengi, manake kipindi kinazidi kunoga na tunafurahia wengi ambao wanazidi kutoa maoni yao hapa hapa chini. Haya, ili nisisitize kuhusu kitu ambacho umekisema.
Naam.
Mwanzo, Zadok alisema kwamba maswali yanatoka kulingana na jibu maswali kulingana na mtahini.
Kabisa.
Na la pili, angalia vipande muhimu katika kila swali.
Naam.
Ndivyo.
Usiwe mwepesi tu wa kujibu maswali, kimbilia kipande muhimu. Kwa hivyo kwangu tunakufundisha hapa pamoja, maana tupo darasani hapa na wewe. Ukishasoma swali, rudi upige kistari kipande muhimu katika swali hilo. Ainisha. Ainisha. Gani, chagua kisawe cha kisawe. Kanusha, kanusha. Yaani vipande hivi ndivyo vitakavyokuelekeza ili ujue hapa naenda hivi na hapa naenda hivi, kwa sababu nikiwapeleka katika msamiati na vinyume katika jinsia utaulizwa kinyume cha shangazi ni, alafu unapata kwenye viteuzi wameandika mjomba na hakuna ami. Alafu unasema mwalimu wangu kwa darasa la saba alinifundisha ni ami, ni ami. Alafu unapata hakuna ami.
Naam.
Tuko sawa?
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana mwanafunzi kuelewa hilo. Nilikuwa nataka tu kusisitiza kuhusu kauli yako ambayo ulikuwa umejaribu kutoa.
Naam.
Haya basi. Aina nyingine ya
Wakati hatujazungumza wakati, sio? Wakati.
Tuzungumzie wakati.
Kabisa.
Wakati muhimu sana.
Kabisa.
Bwana Zadok, wakati gani?
Kumaanisha kwamba kitendo kilifanyika lini.
Lini?
Kwa mfano, alifundishwa Kiswahili Jumamosi.
Naam.
Lini alifundishwa? Jumamosi. Neno hilo likitumika pale Jumamosi tena ni mtego.
Naam.
Kweli.
Ni mtego kwa njia kila mahali.
Mitego, mitego kila mahali.
Ukicheza tu vibaya umekwama.
Unanaswa.
Kabisa.
Lakini wacha niwaregeshe nyuma. Alitembea kwa maringo. Bado narudi pale. Alitembea kwa maringo. Hapo ni kwa ya kielezi.
Naam.
Sivyo?
Naam.
Sasa kielezi ni gani pale? Ni kwa, ni maringo ama ni kwa maringo?
Kwa maringo.
Si kwa pekee.
Si kwa pekee.
Unajumlisha yote pamoja.
Kwa maringo.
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 Namna alivyotembea.
Tembea.
Kielezi cha namna.
Naam, alitembeaje? Alitembea kwa maringo.
Kwa maringo.
Naam.
Hapo ni kielezi cha namna.
Namna au jinsi.
Hey, yani nakwambia tungekuwa tukisoma hivi, tungefundishwa hivi enzi zile, japo walimu wetu walifanya kazi nzuri sana. Mwalimu wangu wa Kiswahili nakumbuka akiingia darasani anasema, ukijua ngeli hizi awekwisha.
Tuna
Alafu anakuja kutufundisha tukifungua muhula, atakuja kutufundisha tena tukifunga muhula. Kwa kipindi hicho chote yupo Nairobi.
Lakini leo hii uko hapa bwana.
Alinifaa,
kudura zake Mwenyezi Mungu,
Alikufaa.
alinifaa sana.
Ni kweli.
Basi tupeleke hapo, tulikuwa tunarejelea kuhusu kielezi cha wakati.
kielezi cha wakati,
Naam.
Wakati.
ambapo unapata kwamba kitendo kilifanyika wakati gani au lini, kumaanisha kwamba tulisoma Kiswahili jana
Wakati gani? Vizuri.
Naam.
au tulisoma Kiswahili juzi au walicheza Jumapili.
Okay, endelea.
Walicheza Jumapili.
Kesho watacheza. Kesho Jumapili.
Na kumaanisha kwamba hivyo ni vielezi vinavyofafanua kitendo kilifanyika wakati gani.
Gani?
Na wakati unaweza ukarejelewa kwa misingi ya saa au kwa misingi ya siku au kwa misingi ya miaka au kwa misingi yoyote ile ambayo inaambatanishwa na wakati.
Hata majira pia, alfajiri, majogoo na
Hata majira, naam.
Kabisa.
kadhalika.
Kabisa.
Kwa hivyo ni
Na ni lazima mwanafunzi aweze kuelewa wakati,
Naam.
Naam.
nyakati mbalimbali.
Kabisa.
Si machweo, macheo.
Kabisa.
Kuna hii machweo. Kuna hili swali linasema macheo
Ndivyo.
Hey,
Naam.
na machweo.
Kabisa.
brother. Umeleta macheo na machweo. Hey, wanafunzi.
Kumbuka pia saa thenashara.
Turudi hapa katika macheo na machweo. Waliulizwa kulikucha, kulikucha, alafu kukawa na kulikucha, ilikuwa nini? Kulikucha. Mchana, mchana, mchana pengo. Usiku tunasema usiku kucha.
Kucha.
Usiku kucha.
Sawa?
Naam.
Na mchana
Kutwa.
Kutwa.
kutwa. Sasa kuna wanafunzi ambao ukiwauliza mchana kutwa inamaanisha nini, wanaelewa mambo yao tofauti.
Kweli.
Na usiku kucha inamaanisha nini, unaelewa tofauti.
Naam.
Hawajui kwamba huku kukucha ni usiku mpaka asubuhi.
Asubuhi.
Kucha.
Naam.
Kucha ni kwa asubuhi.
Naam.
Kucha si kwa usiku.
Usiku.
Naam.
Kwa hivyo ukiambiwa kucha ni kwa, unapata mtu anaandika usiku kwa sababu tunasema usiku kucha.
Kucha.
Tumeelewana hapo? Kwa wanafunzi, mchana kutwa, yani kuanzia wakati ambapo jua lilichomoza hadi wakati ambapo jua
Kabisa.
Naam.
litakapotua, usiku unaanza.
Kabisa.
Tuko sawa?
Ndivyo.
Na tunasema kucha che na kuchwa chwa.
Naam. Tanakali.
Na hapa ndipo tunapata macheo na machweo.
Machweo. Na uchanganya wanafunzi wengi sana. Macheo na machweo. Manake mwanafunzi anaona kwamba machweo kumekucha, machweo. Oh, mwanafunzi anakimbilia.
Wanakimbiliza pale.
Tayari ameshachukua. Kwanza anafurahi sana.
Karatasi rahisi.
Rahisi sana.
Bwana Zadok anatoka pale, unasikia mtoto anamwambia, mwalimu ni hiyo nagonga hiyo kila kitu.
Zadok anafurahia. Zadok baadaye
Akipitia karatasi anaanza kusema, wa jamani, hawa huyu
Wanafunzi hawa walirogwa nini? Mwisho kabisa, bwana Mjomba, ni mahali. Muhimu sana.
Vielezi vya mahali.
Mahali.
Vielezi vya mahali.
Ni wapi kitendo kilifanyika?
Ni wapi? Kabisa.
Ni wapi unakorejelea?
Naam.
Hapo pana mtego.
Nakumbuka Bwana Zadok, tunapojadili swala hili, pia kumbuka kuna ngeli ya pa, ku, mu.
Ndivyo. Kumu.
Vizuri mheshimiwa.
Ngeli ya mahali
Naam.
Na kuna nomino za mahali.
na nomino za mahali.
Mtego.
Mtego mkubwa sana kwa mwanafunzi.
Tutunge swali. Swali linasema hivi. Mwanafunzi, atuanze hivi. Mwanafunzi ameingia darasani. Mwanafunzi ameingia darasani. Swali la pili. Darasani alimuingia mwanafunzi mna siafu. Neno darasani limetumikaje katika sentensi ya kwanza?
Katika sentensi ya kwanza bila shaka utapata kwamba neno hilo darasani limetumika kama kielezi cha mahali. Ameingia wapi? Ameingia darasani.
Darasani.
Lakini darasani alimuingia mwanafunzi mnasiafu, tunarejelea nomino katika ngeli ya pakumu kurejelea mahali.
Nomino za mahali.
Mahali.
Kwa hivyo neno linaweza kutumika, neno linaweza kutumika kurejelea mahali,
Naam.
Naam.
likatumika kama kielezi ama nomino.
Naam. Nomino. Kumaanisha kwamba sisi walimu tunapofundisha madarasani tusiwaegemee.